Neema hii kuwa mbele yenu na mbele ya macho ya Bwana kuchangiza haya machache, sababu muda wetu umeisha. Amen. Tutakwenda kujifunza jambo linasema thamani ya nyota ya kizalikio. Thamani ya nyota ya kizalikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua huyu Bwana Yesu Kristo ameshazaliwa kitambo, lakini bado tunaendelea kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni lazima tujue thamani ya nyota ambayo Yesu Kristo ameweka ndani yetu sababu ya ufalme wa mbinguni. Amen.
Amen.
Msomaji anisomee kwa haraka sana kitabu cha Hesabu 24 mstari mmoja wa 17. Tafadhali tuwe kwa muda na haraka sababu muda wetu umekwisha. Hesabu 24 na mstari mmoja wa 17. Basi kama hujakuwa tayari mimi nasoma sababu ya muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasoma kitabu cha Hesabu kwa Waingereza, Numbers chapter 24 and verse 17. Kwa Waswahili Hesabu 24, Kiswahili ya Kongo au 24 Kiswahili Tanzania na mstari wa 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Amen.
Amen.
Ni sasa tunajifunza nini? Nasema thamani ya nyota ya kizalikio. Na hapa kitabu cha Hesabu kinatuambia namna gani huyu Balaamu ameanza kuiona nyota ya Bwana Yesu Kristo bado kabla hajazaliwa Yesu Kristo. Akasema nimeiona nyota lakini sio sasa, na ninaitazama sio karibu. Na maana Yesu alikuwa bado angali mbali kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wameanza kutabiri na kuanza kusema habari za nyota ambayo ni uzao wa Kristo Yesu anakuja kuzaliwa duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi na wewe, kuna watu wameweza kuiona nyota yako kabla hujazaliwa, angali tumboni mwa mama yako. Walianza kuiona nyota yako kwamba kunakuja mtu fulani ambaye atakuwa rais, ambaye atakuwa somebody. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi wameiona nyota ya Yesu Kristo bado hajazaliwa. Amen.
Amen.
Huyu Yesu ambaye tunamsoma leo ni mtu ambaye iko wa special zaidi ya special. Sababu alianza kuonekana kabla hata hajakuwa tumboni mwa mama yake, angaliki yake mbinguni. Lakini watu na kumsoma huyu Yesu kwamba anakuja. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nataka nikupatie neno fupi tu siku ya leo sababu muda wangu umeisha. Sitapenda kwenda sana. Amen.
Amen.
Nakupea neno fupi ambayo utatambua namna gani nyota yako inakwenda kuishi au kwenda kuzimika katika ulimwengu wa roho. Namna gani nyota yako na nyota yangu inakwenda kuzimishwa katika ulimwengu wa roho pasipo kujua. Amen. Watu wengi wanajipiga kifua. Aseme, mimi nishakuwa bishop, mimi nishakuwa prophet, mimi nishakuwa apostle, mimi nishakuwa pastor. Hakuna gisi hao watu wa giza wanaweza kuisoma nyota yangu. Lakini acha nikwambie, Nyota ya Yesu Kristo ambaye ndio mfalme imeanza kusomwa na Balaamu. Haleluya. Nataka tuelewe wana wa Mungu hapo. Kama nyota ya Bwana wetu Yesu Kristo na ndiyo Mungu mzima ilisomwa na Balaamu. Huyu Balaamu hakukuwa nabii wa Mungu. Huyu Balaamu hakukuwa mtumishi wa Mungu. Amen. Si ndio ametumwa tena kulaani wana wa Israeli? Si huyo tena. Sasa huyu mtu anayelaani watumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu kweli? Ni mtumishi wa Mungu? Haleluya. Huyu Balaamu alikuwa na pretend kuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa haiko mtumishi wa Mungu. Alikuwa nabii wa uongo, akidanganya taifa la Bwana na maunabii za uongo. Lakini Mungu alimpitia wakati ameenda kulaani wana wa Israeli, akamuonesha ujio wa Kristo Yesu mfalme wa wafalme. Akasema, nimeiona nyota yake, lakini siyo karibu. Yaani nimetazama niko mbali sana, lakini natokea katika mji, katika familia ya ndogo sana ya Yakobo. Usijidharau leo mtumishi wa Mungu, kwamba wewe unaonekana hufai, uko mdogo sana katika kundi. Jua Mungu anakuona na atatoa ufalme katika maisha yako. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Tukumbuke historia ya mtumishi wa Mungu ambaye aliokolewa, ametolewa ndani ya familia ndogo sana, ambaye alikuwa ni mtu wa kudharauliwa sana, Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mdogo sana, tena mtoto wa mwisho, na alidharaulika sababu alikuwa mdogo, akatuma kuchunga ng'ombe au kuchunga wanyama. Tulisikia asubuhi mtu alituambia kwamba Yesu amejishusha chini sana ili aweze kuzaliwa katika hori la ng'ombe. Na huyu Daudi ametupwa kuchunga wanyama huko kama Yesu Kristo alivyozaliwa katika hori la ng'ombe. Yaani amezarauliwa na kuonekana hafai. Lakini Bwana aonaye sirini aliweza kumuinua Daudi na kumfanya Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Haijalishi maisha unayoyapitia ambayo sio mazuri leo, lakini Bwana wa mabwana Yesu Kristo anakwenda kuzaliwa tayari anakufanya wewe kuwa somebody bila wewe kujua katika mwaka unaokuja. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Tunaelekea mwisho wa mwaka ambapo huu ni wakati wa kujitengeneza na mzuri na Yesu Kristo na kuruhusu nyota yako ishine katika mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako ianze kung'aa katika mwaka unaokuja. Labda mwaka wa 2025 ulikuwa mwaka ambao nyota yako ilikuwa ipo giza giza, lakini kwanza sasa ukipokea huyu Yesu Kristo katika maisha yako, nyota yako inakwenda kung'aa tena. Mpigie Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba huyu Balaamu alimuona Yesu Kristo kwa mbali na alimtazama ambapo ni distance mrefu, ambapo Yesu alikuwa bado hajajulikana kuja. Na baada ya kumtambulisha Yesu Kristo au kumuona Yesu katika ndoto au katika maono yake, alijua kwamba kuna kuja mfalme wa wafalme. Bwana Yesu atusaidie. Nimesema mwanzoni kwamba usijivunie kuwa pastor, usijivune kuwa apostle, usijivune kuwa bishop, usijivune kuwa wewe ni mwimbaji ambaye unapiga pambio, wewe wa kwanza tu ambaye unapiga mapambio kanisani. Jivunie kama Yesu Kristo amekwenda kuzaliwa ndani yako na anaishi katika maisha yako. Usijivunie karama na kipaji ambacho unacho. Jivunie Yesu Kristo ikiwa amezaliwa na anaishi ndani yako, hapo jivune. Kwa maana nyota yako inasomwa na wafumu, walozi na wachawi. Sijui tunaelewana katika huo usemi. Nyota yako inasomwa na Freemason. Nyota yako inasomwa na waabudu shetani. Nyota yako inasomwa na watu wa malango ya kuzimu.
Nyota yako inasomwa na kila maagent wa kuzimu, lakini ujivunie tu kitu kimoja. Hata wakiisoma nyota yako, wakiiona nyota yako, wasiweze kuizima. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sijui tuko pamoja wana wa Mungu. Haleluya. Narudia tena, usijivunie cheo. Cheo sio kitu mbele ya wachawi. Samahani, mtaniruhusu nishuke kidogo hapa chini. Kama nakusumbua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Baba Bishop, nitakusumbua kidogo, mtumishi Mboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme hivi, tunamfahamu vizuri kama ni bishop, si ndio? Hii ni title yake, sikumupa mimi. Amen.
Amen.
Alimpa Mungu. Amen. Na baba hapa anaitwa sijui ni reference kama ni archbishop kama ni nani, yeye anajua na Mungu wake. Mimi nimseme tu pastor. Amen. Na mimi nijiseme kwamba mimi ni mwimbaji. Nasema tu kwa mfano. Mimi ni kwa mfano, lakini huyu ni Rio na yeye hapa ni Rio, lakini mimi ni kwa mfano. Bwana asifiwe sana. Sasa jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mtumishi hapa ana ile kipaji, ana karama ambazo Mungu ameweka ndani mwake sababu ya taifa, sio sababu yake yeye binafsi. Amen. Ni sababu ya ufalme wa mbingu. Na mimi nina karama yangu nimepewa sababu ya ufalme wa mbingu. Na Baba na ufalme wake ana mamlaka yake alipewa, au niseme na vipaji vyake amepewa sababu ya ufalme wa mbingu. Ukiona title ziko tofauti hapa, si ndio? Lakini mission ya mimi na yeye na yeye ni mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ndio maana ujivunie kama mission yako iko connected. Mission ya Bwana Yesu iko connected na jina la Kristo Yesu. Kama iko connected na jina la Yesu Kristo, usijivune, maana nyota yako itazimishwa. Are we together? Sasa watumishi wa Mungu tukae. Usijivunie sababu unapigaga nini mapambio, lakini jivunie kama uko connected na mbingu. Lakini kama uko connected na mbingu, nisikudanganye mtumishi wa Mungu, utabaki kanisani mapambio tu. Nyota ishakaenda kitambo. Nyota imezimishwa kitambo. Lakini unabakia tu mazoea. Juu unajua kusoma Biblia tu, utasoma tu Biblia tunajuaga, si ndio? Juu ushabakia mdamu. Utaimba juu ishakuwa ya mdamu. Lakini tayari nyota imezimishwa. Bwana tusaidie sana. Tunasoma, tunajifunza neno ambalo linasema thamani ya nyota ya kizalikio. Huyu Yesu Kristo nyota yake ilionekana kitambo sana. Na baada ya kuonekana haikuishia hapo, ijimanifeste kuonekana kwenye ulimwengu wa mwili ambapo Yesu Kristo mwenyewe amezaliwa. Amen. Nimesema tena, nyota yako inaweza kasomwa na yeyote yule ambaye ni wa ulimwengu wa giza. Sababu Yesu imesomwa na Balaamu ambaye sio mtu wa kiroho, huyu ni wa ulimwengu wa giza. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu nisaidie, nisomee hapa kama uko karibu sana. Kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 hadi 7. Isaya 9 6 na hadi 7. Nimesema kwamba nyota yako inaweza ikasomeka na mtu yeyote wa ulimwengu wa giza.
Isaya 9
9, 6, 7.
tunasoma kadiri
Yesu Kristo, samahani mtumishi kama hujasoma. Yesu Kristo alipozaliwa, nyota yake ilipoonekana na wale mamajusi. Nyota ya Yesu ilikuwa inabeba vitu vitano.
Ilikuwa inabeba vitu hivi vitano. Haikuwa tu nyota ya kawaida, ilikuwa nyota inapeleka vitu hivi vitano. Ndio maana nimesema hata niongee, nitaongea kwa machache, sababu waimbaji waliongea yote. Waimbaji wamesema yote ambayo nilikuwa nimeyasema mimi. Lakini narudilia hayo machache ili kana kwamba tufunguke, tujue waimbaji waliimba nini ambayo iko connected na neno la Mungu siku ya leo. Soma baba.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na 7.
Amen. 6 na 7.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto gani huyo?
tumepewa mtoto mwanaume,
Tumepewa mtoto mwanaume.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Baba, ishia kwanza hapo. Nyota ya Yesu Kristo imesomeka na mamajusi. Ukiangalia nyota angani, Biblia inatuambia kwamba nyota ya Yesu ilikuwa inang'aa sana kuliko nyota zote ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye anga. Yaani ilikuwa nyota tofauti sana. Na wakati waliona nyota hiyo mamajusi waliona nyota ambayo sio ya kawaida. Wamajusi walikuwa wadadisi wa kiroho au wa kidunia. Hawa majusi waliona nyota ya Yesu walikuwa wa kiroho au wa kidunia? Walikuwa ni wa kidunia pia. Lakini wasoma nyota wao kazi yao ni kuisoma nyota. Amen.
Amen.
Kazi yao majusi ni kusoma nyota, lakini walikuwa sio majusi wa kiroho, walikuwa ni majusi wa kidunia, ambao hata leo tunasikia wanatuambia aseme kesho kutanyesha mvua. Tunasikia wanasema hivyo, aseme kesho majira fulani kutakuwa mvua. Ni watu ambao wanasoma majira na nyakati, alafu wanaleta kwenye mitandao. Na hawa wamajusi ambao waliona nyota ya Yesu Kristo, ukitaka kuwasoma utasoma kitabu cha Mathayo 2:1-2, utapata hizo habari za hao wamajusi hapo. Hao walisoma nyota ya Yesu, wakaona nyota ya Yesu iko special, ambapo haijawahi kuonekana hata kwenye anga. Wakasema lazima twende tuifuate hii nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo jinsi watu wa giza wanapoiona nyota yako ina shine, wanasema pastor, tufuate nyota ya huyu pastor, maana nyota yake ina shine sana, kwa hiyo tuifuate, tuko tofauti na nyota ya ule mwingine. Labda hii nyota ina mambo mengine tofauti. Hallelujah.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus. Hivyo ndio jinsi wanakuwa watu wa ulimwengu wa giza wakitamani kuzima nyota yako. Wanaiona inang'aa sana. Na ikiwa inang'aa sana, huyu adui shetani anakuwa na mpango na makusudi ya kuizima nyota yako. Na katika hiyo, huyu Yesu Kristo walisoma nyota yake. Na hii nyota ya Yesu Kristo ilikuwa na pembe tano za maisha ya Yesu Kristo. Ya kwanza alisoma mtumishi wa Mungu pale. Rudilia baba tena.
Nirudilie.
Ndiyo.
Tumepewa mtoto mwanamume,
Tumepewa mtoto mwanaume.
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Hilo ni pembe ya kwanza ambayo nyota ya Yesu Kristo ilikuwa inabeba. Ni ufalme ambao uko begani mwake. Ni authority, ni uongozi ambao Bwana Yesu amekuja nao kutoka mbinguni kuja kutangaza uhuru na judgment katika ulimwengu. Uwezo ulikuwa juu yake. Pembe ya kwanza ya Yesu Kristo kwenye nyota yake. Twende baba.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu,
Pembe ya pili, ataitwa mshauri wa ajabu. Hiyo ni pembe ya pili katika nyota ya Yesu. Ya tatu, Mungu mwenye nguvu. Ya nne,
Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Baba wa milele na mfalme wa amani. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ina maana ukikubali Yesu Kristo katika maisha yako, nyota yako itabeba mapembe hayo matano ya Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Wewe utakuwa Mungu ambaye unaongoza taifa. Utaona nyota yako iking'aa hata huko miongoni mwa watu wengine wanakupiki tu wewe kiongozi. Haleluya.
Amen.
Uko ndani ya watu wanasema hakuna mwingine ambaye ataongoza tofauti na mama Bishop. Amen.
Amen.
Miongoni mwa ukumbi wa watu wanakuchagua wewe. Ukiyaona hayo katika maisha yako, jua nyota yako inakuwa inang'aa. Nyota yako imebeba pembe ya ung'ao wa jina la Yesu Kristo katika maisha yako. Mchapie huyu Yesu Kristo makofi mazuri. Hey Jesus.
Amen.
Ni lazima umpokee Yesu Kristo ili hizi pembe za nyota yako zibaki salama. Amen.
Amen.
Hizo ndio ambazo maadui wanakuwa wanawinda. Amen.
Amen.
Na kila mwanadamu hapa, ndamsumbua tena pasta kidogo. Pastor Mwamba sasa. Yu pasta asichoke sana hapa. Pastor Mwamba sasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Penda sana ndugu yangu. Amen. Pastor Mwamba atalifanya mkono tu hivi tia angani. Yeye hivyo tu baba. Maisha ya Mkristo au maisha ya mtu yeyote, mwanadamu yeyote, hivi vidole vyako ndiyo pembe ya nyota yako.
Amen.
Ukimwona Pastor Mwamba hapa kuna mistari inapita, si ndio? Ukichanganya mikono yako wote na mistari inapita pita hivi. Amen. Hiyo ndiyo pembe za nyota yako. Na nyota ni nini katika maisha ya mwanadamu? Ni mfumo mzima ambao unapeleka maisha ya mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wakwambia seme ni baraka, ni mafanikio, vyovyote ambavyo nitakwambia viko ndani ya pembe hizi tano, ambayo ndiyo nyota ya maisha yako. Ukimess up kidogo na chochote ndani ya maisha yako, nyota yako ikipotea, unapoteza moja ya hizi na wewe unakuwa mtu sio wa kawaida tena. Mchapie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ndio maana usiende kwa hawa false prophets. Samahani baba kwenda sasa. Wakwambia seme ili nikuombee nikate ona makucha yako ya kidole fulani. Mwambie koma kwa jina la Yesu. Anapoondoa tu chembe ya kucha yako, pembe yako inaenda. Kuna wengine wanakuambia seme mbele kwanza wewe ni ufanye deliverance, inabidi kwa nikuchanje kwanza hapa. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Anapokuchanja tu hapa, hii sign ya mkono wako hii, pembe zote zinaenda. Unabaki mtu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Nitawaambia haya mapembe tano ya mwanadamu, na tutayafanya moja tu au mbili kwa majeste, ili tuhakikishe kwamba tunaongea hapa ni maandiko ya Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu alionekana kwa pembe tano, nyota yake ilikuwa na mapembe tano. Tumeyasoma hapa eh? Na wewe mwanadamu una pembe tano. Kila mwanadamu aliyeumbika na Bwana Yesu Kristo, aliyeumbika na Mungu, ana pembe tano. Akiwa tuna vidole vitano hivi, maana ana pembe tano. Hivi tuseme mfano, mtu anazaliwaka, kwa mfano amezaliwa kidole kimoja kimekatika, iko ni kipande, si ndio? Lakini bado kiko kipande hapo. Si ndio? Imekatika kile bado kipande kipo. Ina maana bado pembe yake inasimama hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtoto amezaliwa leo wa sekunde mbili, amezaliwa na pembe zake za nyota yake.
Amen. Amen. Amen.
Ambayo nisema nyota ni mfumo, au niseme ni direction ambayo inapeleka maisha ya mwanadamu. Moja ikipotea katika hiyo, unapoteza mwelekeo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nyota ya mwanadamu, watu wa giza huwa wanatumia njia nyingi sana. Lakini ukiona nyota yako inaibwa, nyota yako inaibwa, Ndio tunasikia mtu anakuwa msukule. Tunajua misukule? Mkimetu naitwa wale watu wanataka aswa. Elema. Elema? Ilema. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko sana huko. Sasa pembe pardon au echwanda, asante mama yangu. Wewe utafuta neno hii. Echwanda. Yaani mtu akiibiwa nyota, nyota ikiibiwa ndio nasikia wale wanaitwa maechwanda au misukule kwa Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Unaona mtu anakuwa kwenye majalala, anakuwa kwenye machoo, yaani akili imeshapagawa, hiyo nyota imeibiwa.
Amen.
Lakini nyota, baadhi ya nyota za watu wengi zinakuwa zinakamatwa au kuzimishwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na pembe, nilisema vidole vyako ni pembe za nyota yako. Kidole cha kwanza hiki kidogo sana. Amen. Nataka nishuke chini niweze kutoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Kidole cha kwanza hiki kidogo hiki. Hapana baba. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kidole hiki cha kwanza kidogo, hii ndio pembe yako ya kwanza ambayo inaitwa pembe ya kibali. Hii ambayo inakupatia fursa ya mahali popote ukifika, ukifika ofisini, ukifika wapi, wao wanakupokea kwa urahisi, ambao wengine walijaribu kuingia lakini wewe walishindwa kupita na kuingia hapo kwa rahisi. Lakini wewe ukifika tu, pembe ya kibali inapasua njia, unaingia, unakubaliwa.
Amen.
Mpige Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Tukumbuke huyu dada ambaye ameenda kumwomba mfalme ruhusa, ni dada gani huyo? Ili kana kwamba wana wa Israeli wasiuliwe huko Egypt.
Esther.
Esther. Asante, mimi tuko pamoja. Amen. Esther, nyota yake, pembe yake ya kibali ilikuwa ina shine mlevel ya juu sana. Sababu ilikuwa ni siku ambapo hakuna kumuona mfalme, hautaenda kumuona mfalme. Lakini yeye ameenda akapiga magoti, akamwambia Bwana Yesu, hii pembe nataka ishine leo ili niingie kwa mfalme, hata sio siku ya kuingia kwake. Haleluya. Na alipoenda kufika pale kwenye mlango akapiga hodi, wakauliza ni nani huyo kwenye mlango? Huyu ni Malkia Esther. Mfalme hakusita mara pili mara tatu, akasema mruhusu aingie. Mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Kwa hiyo mkono wako, hii kidole ni pembe ya kibali. Na ukitaka tukamilishe hii kama ni kibali, nitaita mtu mwingine mmoja, dada, mara dada mmoja, na atajitolea. Dada umoja. Nichague au umoja ajitolee peke yake. Dada umoja. Dada umoja. Dada umoja. Hatuko wa dada eh? Tulijisapia eh? Mpigie dada yangu makofi mazuri. Mko jelasi, mpigie makofi mazuri. Haleluya. Dada yangu utanisaidia kitu kimoja. Sona vidole vyako hivi, utaifanya hivi. Alafu uhakikishe hivi vidole vinne hivi unavikunja kabisa, huyu abakie na simama. Yaani huyu asipate hawa. Usikamate vidole, usikamate hivi. Ukifanya kufanya hivi vitaenda. Lakini viko tu hivi, vikunje hivi. Huyu abaki anasimama hivi hivi, asikunjame. Nifanyizie hiyo mama yangu. Fanya hivyo mama yangu. Asante. Kunja, usiguse, usikamate kitu kingine, uende tu hivi tu, viende hivi, viende tu yote. Tu lakini asimama tu hivi. Vikunjane yote hivi, lakini huyo lakini asimama. Asante dada yangu. Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Hauwezi kufanya hivyo hata ukeshe. Kwa maana hii ni supporter company ya hivi vidole vinne. Hii moja ina support hivi vidole vinne. Ndio maana haiwezi kunjama hata ufanye nini, inabaki ina support. Ndio maana ndani ya kanisa kuna kuwa ile inaitwa supporter company ya mchungaji, ambayo hata kukuye nini hawatasheki, wanabaki wanamshikilia mchungaji. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Mchungaji haiko bure, tunaweka Kamati wale ni supporter company.
Amen.
Wao ni kidole cha kibali ya kufanya wewe mchungaji kupata kibali ya kupasua pale ambapo hakuna njia na njia inafunguka.
Amen. Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Amen. Amen.
Pembe ya kufuata ambayo ni ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ninakwenda kumaliza. Sitawachosha sana. Amen. Ninakwenda kumaliza. Nataka niwatajie mapembe matano alafu tufanye kazi fulani ambayo tutaifanya kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho ambayo tunakuwa tunaipitia shida na matatizo pasipo kujua. Haleluya.
Amen.
Pembe ya pili ni hiki kidole kinachofuata. Sasa mtu fulani hapa. Mke wa Mwenda, karibu mama yangu hapa mbele kidogo. Mpigie mama makofi mazuri. Utanisaidia mama yangu tu uinue mkono wako kushoto hivi, wa kushoto. Anavaa nini hapa? Pembe yako ya pili ambayo inawindwa sana na watu wa ulimwengu wa giza ni pembe ya ndoa, ambayo ni ya pili hapa, ambayo unaona mama anavaa pete hapa.
Pete.
Hii ni pembe ambayo watu wa giza wanaiwinda sana kuharibu maisha za ndoa tofauti. Asante mama Kai. Haleluya.
Amen.
Vijana wetu wa leo anakwenda tu kushop, ananunua tu mapete, anapanga vidole vyote mzima mapete. Wow! Yaani kuanzia hapa pete mpaka zinafikia huko. Na zikumalizike tu hapa zinakuja na machongo. Lakini tunasahau kwamba kila kidole hapa kwenye mkono wako kina kazi yake. Hautachukua pete ya engagement ute pete ya pasi ya ndoa. Abiendani. Haleluya. Hii ni pembe yako ya pili ambayo watu wa giza wanaiwinda sana. Sitaingia deeper, muda wetu uko mdogo. Amen. Ningechambua sana katika mapembe matano, lakini muda wetu hautaturuhusu. Nataka tu pembe tano. Ukitaka matafsiri nyingi sana kuhusu habari ya nyota yako, habari ya pembe za nyota yako, utanitafuta. Haleluya.
Amen.
Lakini leo nataka tuanze mapembe, sitaziingilia sana vile sababu muda wetu hautaturuhusu. Unajua makanisa tunaingia na tunaingilia kwa masaa. Amen. Tunaingilia aseme ukiingia masaa fulani ndio tuliagree. Ikipita hiyo tutalipa tena extra. So katika hiyo tunakuwa limit vitu vingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo pembe yako ya pili ni pembe inaitwa pembe ya ndoa. Mlishawahi kuona fie mrembo sana ambao ukimwangalia anapita barabarani anaeneza condition zote. Kama ni uzuri wa sura, aliumbika kama Mchina, sijui kama nani, kama Asia, sijui kama nani. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Yaani yeye aliumbika ni kama hakuzaliwa na mtu, lakini ametoka mbinguni akashuka duniani. Haleluya. Alafu huyo mwanamke yeye maisha yake yote hajawahi kuolewa na urembo wake wote. Tunagusa sasa watu fulani hapa, amen. Sijui nagusa watu fulani. Nataka leo tubadilishe mambo mengine. Huyo mwanamke ni mrembo sana, lakini hajawahi kuambiwa hata siku moja I love you. Lakini yeye wanamwambiaka tu I need to go with you to chop. Nothing else. Yaani yeye kazi yake ni kuchezewa na kuachwa. Na ni mrembo sana. Huyo mtu, hii pembe yake ya ndoa imezimishwa au imekamatwa. Haleluya. Na unaweza kaona mtu mwingine ambaye ana sura kama vile ya kizombi.
Haleluya. Tunaongea maneno ya Mungu hapa. Utamwona mwingine ukimwangalia sura hivi unasema hii moya hii, akitokea huko na wewe unatokea huku, unakimbia kwanza huko, ndio pengine atakumeza. Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa Yesu Kristo kuna furaha, amen.
Amen.
Kwa Yesu Kristo kuna furaha, amen.
Amen.
Hatutaki watu fugafuga sura hapa, tutabasamu na kufurahi. Ni siku ya Yesu amezaliwa ndani yetu.
Amen.
Haleluya. Huyo mwanamke wa hiyo sura hiyo, yeye ameolewa na anakaa ndoa yake miaka 30 iko ndani ya ndoa.
50.
Au 50 au hata 80 yuko ndani ya ndoa. Lakini yule mrembo yule yeye haiko hata kumwambia I love you haiko. Kuna I love you ya kuchezea na love you kuingia ndani ya ndoa. Si ndio? Sio kila I love you ya kupeleka ndani ya ndoa. Kuko ma I love you ambao sio ya kupeleka huko. Be careful dada yetu. Sio kila I love you inakupeleka wapi? Kwa ndoa. Kuna I love you zingine naishi hapo. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, hey, Jesus. Kwa hiyo hii ni pembe yako ya ndoa. Kila mtu, hata mtoto amezaliwa leo akiwa na vidole vitano, pembe yake ya ndoa ipo hapo. Amen.
Amen.
Tena pembe ya tatu tukomboe tumalize. Nimesema ukiwa na taji mengi zaidi utanitafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Pembe ya tatu ni hii kidole hii. Bwana Leon come. Bwana asifiwe.
Amen.
Natamani kunisaidie uinue mkono wako hivi. Tunaongea pembe ya ndoa ambayo ni vidole vyako vitano, si ndio? Ishikanishe hivi please. Asante. Pembe ya kwanza ni hii ambayo ni pembe kibali, amen. Na pembe ya pili pembe ya ndoa. Na hii pembe ya tatu, kuna vidole vyote vinne hapa. Hivi vitano. Huyu yuko juu ya wengine, si ndio? Hawako sawa level moja, si ndio? Iko juu ya wengine. Na huyo ambaye ni pembe iko juu ya wengine ni pembe inaitwa pembe ya uongozi.
Leadership.
Ni pembe ya leadership ambapo inakusaidia wewe na mimi kupata mwelekeo wa uongozi kuanzia kwenye nyumba yako hadi nje ya nyumba yako. Mpige Bwana Yesu makofi mazuri. Mlishakawahi kuona mtu ndani ya nyumba yake yana kwa zezete, yaani hata mtoto mdogo anamcontrol. Yaani pembe la uongozi limezimika, au pembe la uongozi limekwenda kutekwa na maadui, na ni pembe ambayo watu wa giza wanawinda sana, na ndio nafanya kana kwamba ifarakanishe hata mandoa, hata mafamilia, hata makampuni. Unakutana manager na supervisor waliwanake, na maana katika hiyo kuna mtu mmoja kati yao pembe imezimika. Amen.
Amen.
Ni pembe inaitwa pembe ya uongozi. Ili pembe sitaingia sana, nachambua tu kidogo. Amen.
Amen.
Ili wewe uwe na ile thamani katika maisha yako kuongoza hawa mawaziri, sijui mabishopu wa nani. Hii pembe wanaiwindaga sana watu wa ulimwengu wa giza ambao wanataka kuwa mawaziri, wanataka kuwa mapresidenti, wanataka kuwa mabunge, watu wakubwa wakubwa, wanawindaga hii pembe sana katika maisha yako. Wakiona imeng'aa sana, wanatupa kombora ili waibe nyota yako au waizimishe nyota yako, waitumikishe wao. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Inaitwa pembe ya uongozi. Asante Baba Wende, nashukuru. Pembe ya nne. Tunafanya reference ya pembe za Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo naye alikuwa na nyota yake ilikuwa na pembe tano, tulisoma hapo. Nyota ya Yesu ilikuwa na pembe tano.
Na nyota yako. Nyota yangu inapeleka pembe hizo tano.
Tano.
Kwa maana Yesu Kristo angekuja na pembe 10, ingewezekana kweli? Kwa nini isingewezekana? Yesu akuja na pembe 10, kwa nini haikuwezekana kuja pembe 10? Hello. Kwa nini Yesu Kristo ambaye ni Mungu mzima anajua mwanadamu ana pembe 5? Kwa nini Yesu alikuja na dabu ya 5? Amen. Ni sababu Yesu Kristo amezaliwa kama mwanadamu.
Amen.
Alikuja na umbo ya kibinadamu, sio umbo ya kimungu. Haleluya.
Amen.
Kama angekuja na umbo ya kimungu watu mbinguni ashuke hapa, angekuja na pembe zaidi hata ya 5. Lakini amependa azaliwe kama wewe ili tufanane na yeye. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Na ndio maana Yesu alikuja na yeye na pembe hizo 5 ambao ni pembe ya nyota zake.
Tano.
Na wewe unazo zako 5 ambazo tumezisema hapa. Tuko kwa 4. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu. Pembe ya 4 ni pembe ya mamlaka. Tuko hapa, ndio? Tushatoka hapa na hapa na hapa tunakuwa hapa. Hivi nikitaka kumwambia samahani dada yangu, si ya kuintimidate. Nataka nitoe mfano. Nikitaka kumkaribia huyu mtu kwa makali sana, natumia kidole, nitafanya hivi we. Nitafanya hivi we. Natumia hiki kidole. We. Na ukifanya hivi hata mtoto mwenye yuko anashtua kwanza. Hautafanya hivi. Hautafanya hivi, hautafanya hivi. Lakini huyo anatumia huyo. We. Stop. Na huyo mtu pale alikuwa anashtuka, anaacha. Ni pembe ya mamlaka. Haleluya.
Amen.
Ni pembe ya authority ambayo tumeambiwa kwa Yesu atakuja na mamlaka, si ndio? Ina maana wewe unayo hiyo pembe ya mamlaka katika maisha yako, lakini haujui kutumia pembe hiyo.
Amen. Amen.
Hey, haujui kuitumia pembe hiyo, unaiachilia mpaka maadui wanaikanyaga kanyaga, wanaichezea chezea. Unayo mamlaka ndani yako ya kukanyaga nyoka na nge, lakini haujui kuitumia hiyo mamlaka.
Amen.
Wewe baada ya kutumia hiki kidole unayuzi hiki ambayo viendani. Pastor Mwamba. Ya wazungu Asema ya wazungu mpaka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pembe hii ni pembe ya mamlaka ambayo inakupatia mamlaka ya kutawala. Ndio maana unakutana watu, samahani nitafanya hii mfano lakini sio mtachukulia tofauti, sijui. Au nisifanye sababu isite picha nyingine ya kanisani. Amen.
Amen.
Kuna saini moja ambao Freemason wanatumia. Kuna saini ambayo watu wa giza wanatumia. Sasa ifanya mimi jinsi kwa huyo mtu. Lakini mkiruhusu nifanye, sababu nilikuwa nasema neno la Mungu, mniruhusu nifanye, nitafanya. Na niruhusu nifanye. Kweli mimi naogopa kufanya hiyo sign. Haleluya.
Ukiogopa achana naye.
Freemason wanatumia, sitaifanya mimi sana, nitasema tu.
Mm.
Wanatumia hiki kidole na hiki kidole, hivi vinakunjwa viwili. Na vinafanya hivi, naelewa nasema nini?
Mm.
Mimi sitafanya hiyo sign.
Mm.
Amen.
Amen.
Juu siko miongoni mwa hao watu. Mimi niko adui wa hao watu.
Mm.
Haleluya. Yaani mimi na hao watu, yaani ni moto. Hatuna urafiki. Amen. Na ndio sasa nitakuja kufanya masaini zao. Lakini wao wanatumia hizi saini, hiki kidole na hiki kidole hiki kinakunjwa. Na watu wanasema sasa nifanye hiyo saini, sio mimi nifanye. Lakini wao wako Freemason ufanye hiyo saini. Hey, ndio ni pia huku mbele baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ufanye hiyo saini watu wa Mungu waone. Nilisema wanatumia vidole hiki, unaona hiyo saini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa nini wanafanya hivyo Freemason au waabudu shetani? Sababu hizi ni pembe mbili nitasema hapa. Pembe ya kwanza pembe gani nisema hivi?
Kibali,
Pembe ya kibali. Pembe gani hii?
mamlaka.
Mamlaka. So wanakuja wanatumia vidole viwili kwa kuweza kutupata kibali ya kuingia katika maisha yako, wanatumia pembe kibali. Na wanapata access ya mamlaka kutawala, wanatumia pembe ya mamlaka. Unanielewa wana Mungu?
Tunaelewa.
Ndio maana wanatumia vidole viwili. Akitaka kuja kukumiliki na kutawala, anatumia hiyo sign ili aweze kutumia mamlaka ya kutawala na apate access ya kuingia katika maisha yako. Pembe ya mwisho ambayo ni hiki kidole. Nikiinua mkono wangu hivi, utaona hiki kidole hiki, ewa kinyooki sawa na wengine, kinanyoka. Kina kunjama, alafu kiko mbali na wengine. Haleluya. Aya. Hii ni somo ndefu sana ambayo siwezi nikaimaliza saa hizi. Amen. Ni somo ndefu, somo ya nyota ni somo ndefu. Lakini naitoa in brief ili wana wa Mungu tufaidike kidogo kwa siku ya leo. Amen.
Amen.
Inaitwa pembe ya utawala na umiliki. Hapa jioni utakuja tena hapa. Nakusumbua sana. Sababu bado kijana. Utanisaidia kitu kimoja. Shike mkono wako, ushike huu. Ushike mkono wako. Shika na nguvu sana. Alafu huu mkono wako utoe kwa nguvu wa chini, utoe. Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Utoe huu mkono huyu, utoke kwa huu mkono mbona kamata. Kwa nguvu sana. Jaribu force mkono utoke kwa huyu. Inawezekana eh? Ondoa hiki kidole gumba hiki. Ondoa hiki mkono sasa. Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Umeiona hiyo? Rudilia tena. Anashika kwa nguvu sana. Alafu nataka huu mkono auondoe kwa huu by force. Ondoa. Inashindikana, si ndio? Toa kidole gumba hiki. Alafu toa. Urahisi sana. Mpige Bwana Yesu makofi mazuri. Sawa. Na ndio maana inaitwa pembe ya utawala na umiliki. Yaani hii kidole ukiangalia walimaji wakaenda shambani, inawasaidia kushika jembe vizuri na kulima. Amen. Ukitaka na mkono huu mmoja bila kutumia huu, ni hii kidole unaosha vidole vingine. Kweli sio kweli? Chukua hii ioshe hii vingine, itaosha kweli. Lakini ukunje hii mkono afu unao mikono, unaona huyu yuko anaosha vingine vidole. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nilisema sitaingia sana huko, lakini pia niwasomee haya mapembe tano za maisha ya nyota yako ambao ni vidole vyako. Uweze kuvitunza vidole vyako vizuri. Tunza mkono wako vizuri. Kuna watu wana macho ya ulimwengu wa giza. Ukionyesha mkono hivi tu, wanajua unabeba nyota ya aina gani, na wana uwezo ya kuzimisha nyota yako bila wewe kujua. Kuwa makini sana na mkono wako. Huu mkono unabeba fursa ya maisha yako, maana kuna pembe za nyota yako. Nyota yako inang'aa kupitia haya mapembe. Lakini pembe moja au pembe moja hizi zikizimika tu, ikizimishwa, unapoteza mwelekeo completely ya maisha yako. Unakuwa mtu wa kuanzisha biashara leo, ikifika kesho inaomba. Unaanza project leo, ikifika katikati project inasimama. Ni mambo marefu ya ndani sitaiongea. Amen. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu amezaliwa leo ili wewe na mimi tuweze kutumia fursa hii ya kuweza kuilinda nyota yetu.
Amen.
Nimesema tunajifunza thamani ya nyota ya kizalikio. Nyota yako ni ya thamani sana katika maisha yako. Usiruhusu mtu yeyote wa ulimwengu wa giza aichezee nyota yako. Lakini una uwezo wa kumruhusu mtu wa giza aichezee nyota yako ikiwa uko nje ya Kristo Yesu.
Utaruhusu shetani, utaruhusu wafumu, walozi na wachawi, Freemason, Illuminati kuchezea nyota yako kama uko nje ya Yesu Kristo.